Kuwahusisha wanachama wa ODM pamoja na wazee wa jamii ya Kiluhya kujadili njia za kuboresha chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Nao wana ANC wakisema Raila hataungwa mkono ikiwa hatamuunga mkono kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Willy Lusige anaarifu.
Kulingana na kauli ya viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anapanga kufanya ziara siku ya Ijumaa katika kaunti hii pamoja na eneo la Magharibi kuweza kukaa na kuwa na mkao na wale viongozi wa chama hicho pamoja na wazee wa jamii ya eneo la Magharibi ili kuweza kujadili mustakabali wa chama hicho ambapo kinajipanga kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Party leader nafikiri atakuja Friday hapa Kakamega. Na hapa Kakamega pia alichaguliwa na kura mingi sana. Na mimi naomba ya kwamba, kwa maana wale wenye walimchagua wanasemanga hajakuja, kwa hivyo tusimkataze kuja.
Kando na hayo, siasa za miungano zimeendelea kutamba katika eneo la Magharibi, huku chama cha ANC kikisema lazima kinara wa ANC Musalia Mudavadi aweze kufaidika kutokana na muungano wa OKA kwa kugombea kiti cha urais, la usivyo hawatakubali lolote.
I believe in the Luhya nation because I have valid reasons. Mimi nimechora stima hapa kuanzia Butsotso South mpaka all the way mpaka Inaya kwa Rogers Tindi. Nimechora stima. Nimeenda kwa Ministry of Energy. Nikifika huko wananiambia, "Bishop, hatuna budget." Lakini simu ikitoka Ikulu ama ikitoka kwa former Prime Minister Raila Odinga, hao wanapewa na sisi tunawachwa because our votes don't count, and you tell me to go back, I'm ready to pay the price for not going back. If it means I have to lose my seat for sticking with a Luhya, I'm ready to lose it and remain here in Shibuli. But as a man of a stand, that is my position. Hii tunaenda kwa ballot, tunaweka Musalia kwa ballot, na wale wanatuamini watufuate, wale watuamini is their democratic right, we cannot force them. But kule mnatutuma turudi, sisi ndio tuko huko, we know better than you. You are here, me I'm there with them. It's me who understands them. Wewe huwezi kujua. Watu wakishapata kitu wanakwamia, hawakumbuki kwamba tulikuwa several of us kama tumeenda hunting.
Lakini mimi naomba hivi, sisi ni Waluhya, watu Waluhya tukue pamoja, khube shindu shilala. Babolanga, babolanga, babolanga khube shindu shilala. Mnaelewa? Tukue kitu kimoja. Na kuwa kitu kimoja, tuko na Ford Kenya, tuko na ANC, tuvunje yote, tutengeneze chama kimoja. Ndio tuanze kuona ya kwamba tuko pamoja.
Naam, tukiachana na siasa ni kwamba ukame unaoshuhudiwa katika eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi ni tishio kwa elimu. Kwa mujibu wa viongozi wa jamii, zaidi ya watu 200,000 wako kwenye hatari ya kuangamia na njaa, huku wanafunzi wengi wakikosa shule kutokana na njaa na ukosefu wa maji ya kunywa na matumizi. Tayari mtu mmoja ameripotiwa kufariki na njaa. Kati ya shule zilizoathirika zaidi ni shule ya msingi ya Karimani iliyoko wadi ya Bamba na inahifadhi zaidi ya watu 250. Kati ya hao ni 100 tu wanaohudhuria shule. Hata hivyo, hali hiyo imefanywa kuwa ngumu zaidi na ndovu wanaovamia mashamba yao na visima vya maji.
50. Lakini si hao wote, kuna kama 150 wanafunzi ambao bado wako nyumbani kwa sababu ya ukame. Kuna kiangazi kigumu sana, njaa imekithiri pamoja na maji, hakuna maji kabisa. Mwanafunzi anakuja shuleni akiwa jana hakula, ikifika kama saa 2 tayari, saa 4, saa 3, saa 4 anasinzia. Hivyo basi mwanafunzi huyu hata kesho utampata, na anakaa nyumbani kama wiki 2, ikifuatilia hivi na kuja siku moja kisha anarudi.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia watoto waweze kupata chakula hapa shule, itakuwa afadhali zaidi, yani watoto watakuja kwa wingi na waweze kusoma wapate elimu.
Lakini saa hii tukisema tunaangalia hii hali venye iko na wazazi venye tuko, yani tumekaa msoto.
Namna hali ya kiangazi na ukame inatarajiwa kuwa mbaya zaidi katika muda wa miezi miwili ijayo katika sehemu ya Isiolo na maeneo jirani. Wafugaji wameanza kutembelea soko za mifugo kupunguza idadi ya mifugo wao kukwepa hasara zaidi hali itakapowalemea zaidi. Ni hatua ambayo imesababisha